Utapewa hapana kwa kufanya fujo, lakini kwa kukusaidia ujue maandiko. Kabla mtu hajakuwa mtumishi wa Mungu, lazima uwe hawezi kuwa mtumishi mwenye roho mbaya. Kuna watumishi walio na roho mbaya, watumishi wanaojipenyeza katika kanisa wakiwa watumishi wabaya. Zaidi ya elimu, tafuta kujazwa Roho Mtakatifu. Anayetaka kuwa mtumishi, mwalimu mzuri, lazima awe mtumishi wa wengine, lakini pia aishi mafundisho yake ambayo unataka kufundisha. Jipimie kwa hayo, kwa sababu zaidi ya kukuwa mwalimu wa watu, wewe pia ni mwanadamu na pia uko Mkristo ambaye mbele za Mungu, kabla mbele utumishi wako uangaliwe, imani yako ndiyo itaangaliwa. Bwana tusaidie sana. Mwito haiwezi fanya kazi na usutenire leader wako. Watumishi wanaopigana na viongozi wao ni wafaux serviteur, kwa sababu nao ukikuwa kiongozi utapigwa vita vile vile. Kwa hiyo unapoitwa na Mungu, kuna ahadi zingine ambazo Mungu hawezi timiza ndani ya maisha yako kama haukubali mwaliko. Kukubali mwaliko, anawaita na madhaifu na kuwatengeneza wawe wakamilifu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ambaye anasikia hisia zake zinamsukuma kufanya kazi ya Mungu. Usijute, kwa sababu sisi ambao tumeanza na wale ambao walianza katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, hakuna mtu aliyemtumikia Mungu kwa bidii na akateseka, haiko. Hakuna mtu ambaye aliyetembea na Mungu na kama hakujipakisha haya mwenyewe. Mwito haiwezi kuzuiliwa na umaskini wa jamaa. Bwana asifiwe sana. Hata elimu iwe ndogo, Mungu huandaa mazingira, akiona hiki ndicho kitakuwa kipingamizi ili huyu asiendelee, anaandaa njia ili kwanza ile ipate suluhisho. Kwa hiyo tumwelewe Mungu na kumwamini. Bwana. Musa alikuwa mwenye huruma, anayepigania taifa la Mungu. Pigania kanisa. Watumishi, msikuwe na tetana. Kama kanisa fulani iko na matatizo, ni ya Wakristo, ni ya Wakristo, na wewe ni Mkristo. Safari ngali ndefu mpaka gisi tuone uso wa Mungu. Musa alikuwa na kibali mbele za Mungu. Hawezi simama mbele ya watu na hauna kibali. Ni Mungu anayetuitikisha mbele za watu. Fanya urafiki na Mungu na Bwana atakupa nafasi. Bwana asifiwe sana. Musa alizaliwa nyakati ngumu. Ni kusema wa Mungu aliye mfano wa Yesu Kristo kwa njia ya ukombozi. Alitosha taifa la Mungu Misri, na Kristo alikufa kumsalaba akitutosha katika mikono ya shetani. Bwana awabariki. Amen. Tulianza kipindi na 10 étudiants za programu zote, na leo wanapata diplome zao. Wamejua, ninawaamini kama vile nilivyowafunza pamoja na walimu wengine, lakini tufanye publicite kidogo ya masomo, tueleze kwamba shule hili silo shule la kibinafsi wala école privée, lakini ni département ya kanisa la Yesu yu Hai, kama vile kwaya, kama vile ekodime, kama vile kundi zingine. Na tunafunza cours zifuatazo. Cours yetu ya kwanza wala exégèse. Tunasoma cours ya survol de la Bible yenye ina interpréter Ancien Testament na Nouveau Testament, les prophéties de l'Ancien Testament qui se sont réalisées dans le Nouveau Testament ou alors dans la nouvelle alliance de Dieu avec l'Église ou avec le monde. Tunajifunza homilétique, namna ya kupanga somo mafu isiyoleta uzima kwenye mioyo ya watumishi na kanisa la Mungu.
Hii inatusaidia kutatua mizozo katika kanisa na kujua namna gisi ya kuongea kama mtumishi wa Mungu katika hali zozote zile za maisha na za dunia. Nyakati za mwisho, kurudi kwa Yesu Kristo na kunyakuliwa kwa kanisa, ambao sasa sisi sote tuliomwamini Kristo tunaingojea. Lakini pia mwisho tunajifunza cours ya leadership spirituel inaitwa la vocation. La vocation, kusudi mtu adécouvrir anapaswa fanya nini katika kanisa. Tulitia ile cours, ukimaliza ujue uko capable de quoi, usiende na diambile na siku zako ziishe bure. Nous avons écrit aussi des livres. Tuliandika kitabu ya kwanza juu ya Grand Réveil Évangélique, uamsho wa upya ni nini, utu wa zamani, utu upya, msamaha wa dhambi, uzima wa milele, roho, mwili na nafsi, roho saba za Mungu, maanguko ya mwanadamu. Ukitaka kuipata ya $1, ukipata juu unaweza leta kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, lakini kama uko na $1 soit 2500 unaweza chukua kitabu hapa, ni kizuri sana kabisa na ziko na maréférences bibliques. Nitafuta shairi ambayo inaeleza hiki ambacho tunazungumza, utakiona katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kwa namna ya Mungu.
Merci beaucoup pour la parole qui m'est accordée. C'est avec respect et honneur que je vais appeler Madame Iragi Kahasha Sylvie. Elle pourra se lever et avancer devant pour accueillir. Vous pouvez acclamer, s'il vous plaît, sous vos acclamations. Makofi yenu inahitajika. Hamujapigia Mama Sylvie makofi tafadhali. Tumekuja kumaliza shule na kusikia jinsi ya kufikia ndoa hii. Soyez pleinement bénis. Nous allons demander à Chibourou Jean-Pierre de se tenir debout et avancer ici devant. Sous les acclamations du public, nous accueillons Papa Matilda, s'il vous plaît. Makofi yenu na vigelegele tafadhali.
Monsieur Obedi Louiso André pourra s'élever sous les acclamations du public. Il va avancer comme ça et récupérer son diplôme. Makofi jameni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Yeye ambaye ametaka kumaliza kwa siku ya leo, pigeni makofi na vigelegele kwa ajili yake. Nous allons appeler Monsieur Biamungu Chifundera